Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mtazamaji, katika vitu ambavyo ni vigeni na vitu vinavyosumbua sana kichwa hapa Tanzania ni kuhusiana na Freemason, ambacho ni kitu ambacho wengi wanakuwa hawakielewi kwa sababu imekuwa ni kitu kigeni sana machoni kwao. Sasa katika hivi vitu nataka nikujuze tu kwa sababu kitu kimoja kwamba kuhusiana na Nay wa Mitego pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kupostiwa katika ukurasa wa Saande Chande kwa mara nyingine na hiyo posti haijawa ni ya kawaida, ni kitu ambacho anafanyiwaga sana na Saande Chande. Ikumbuke kutoka anaanza kazi zake za kimziki, baadaye alipoanza kufanya vyema aliweza kupostiwa na Saande Chande kutokana na ile ambacho anakifanya. Na naweza nikasema hivyo, kuna kitu cha kipekee na cha kitofauti kutokana na hiki na kila ambacho anakifanya katika hii peji, kinachofanyika na hii peji, kwa sababu Saande Chande alikuwa amefariki muda mrefu, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anaisimamia akaunti kwa niaba yake, naweza nikasema hivyo kwa sababu hata kabla alikuwepo ambaye alikuwa anafanya hii kitu, kwa hiyo lazima alikuwa anafanya kwa niaba yake. Sasa kinachofanyika ni kwamba huyu mtu ambaye anaposti hivi vitu lazima kuna namna ambayo anaijua yeye. Mimi sina uthibitisho wa kusema hiki kitu au huyu Diamond yupo Freemasonry au yuko Freemason au la, na siwezi kuthibitisha kwamba Nay wa Mitego yupo Freemason, ila ni kutokana na ishara zao ambazo wanazitumia ndicho unaweza kusema hawa watu wako labda wako hii sehemu kutokana na kile ambacho anakifanya, kwa sababu anazitumia ishara kubwa sana za Freemason. Tukianza na Nay wa Mitego ambaye alikuwa ni mwimbaji wa muziki, anafanya vyema sana mpaka sasa hivi ambapo ameachia ngoma yake ya Mbele kwa Mbele, lakini baada ya hapo aliweza kuja na posti ambayo kidogo ndio imetuchanganya kidogo, ambapo ametoa ishara kubwa sana za Kifreemason. La mbali na hiyo na hicho kitu ni kwamba ameweza kumtambulisha msanii mpya kabisa ambaye ndo anaanza, amesema ambaye anaanza katika lebo yake. Kwanza tukianza na lebo yake ambayo anajiita Free Nation, ambayo hii Free Nation naweza nikasema hivi anatumia kama 966, lakini hii naweza nikasema ni 666 kwa sababu hiyo sita, hiyo tisa yenyewe ukigeuza unapata sita. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia logo yake hiyo ambayo anaitumia hiyo ya Free Nation, hiyo logo yake imekaa ni ina alama ya eagle, eagle ambayo anatumika sana katika nani Freemason. Anatumika sana katika shughuli au ni alama kubwa sana ya Freemason. Lakini mbali na hicho kitu ameweza kutumia jicho ile all seeing eyes ambao ni 666 katika hiyo jicho hizo alama, hiyo alama hiyo hapo ni 666 ambao na pia anaziba jicho moja all seeing eyes. Kwa hiyo hivi vyote vinatumika na Freemason. Lakini anasema ambapo kimeweza kunani katika alipokuwa anamtambulisha Mtafya akasema kijana wetu anaitwa Mtafya. Mtafya leo utamsikia kwenye ambapo utamsikika na anasikika na huyu mtu ambaye ni mtu wake ambaye anasema yuko naye katika lebo ya Free Nation. Kwa hiyo hivi vitu na hii lebo, kwa hiyo naweza nikasema huyu jamaa anakuelekea sasa, lazima atapelekwa katika nyendo hizo ambazo anazifanya Nay wa Mitego, nikimaanisha kwamba atapelekwa tu na hizo ataendelea kutumia hizo alama za Freemason either kwa kujua au kwa kutokujua, lakini hizo zote ni alama za Freemason, mtazamaji. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho anakifanya Nay wa Mitego. Mimi sijathibitisha kwamba amejiunga na Freemason, nimesema anatumia alama za Freemason. Una maoni yoyote? Toa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo. Asante, bye bye.